Sababu
Ukosefu wa elimu.
funga inatakiwa iwe ni ya maamuzi kwanza ya mtu binafsi, aamua anafungaje. Naweza nikaamua kufunga tu kwa muda wa mwezi mzima, nakula mboga mboga, nakula matunda, na kunywa na juisi mwezi mzima. Nia yangu ni nisina vyakula vya kunilaza usingizi, nipate muda wa maombi kwa muda mrefu wa kusoma neno la Mungu, na maombi yangu yakawa na nguvu kubwa sana kuliko ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna visingizio vingi ambavyo vinajitokeza kwa vijana vinavyosababisha mwenendo mzima wa kiroho usiwe mzuri, na hasa kwenye upande wa kupata fedha. Kwa hiyo vijana tunahitaji kuwafundisha njia sahihi, kwamba kwanza lazima wajue kwamba Mungu hafurahishi sana na maombi mengi.
Sawa sawa.
Hapana, kuna vitu ambavyo Mungu anavivalue, ana values zake.
Sawa sawa.
Ukitaka kujua values za Mungu, nenda kasoma Isaya 58 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 huko. Values, kwa sababu Mungu kuna vitu anavyojali, ili unapomwendea umwendee moja kwa moja, sauti yako isikike kwenye kiti cha enzi.
Sawa sawa.
Huwezi ukamlazimisha Mungu akusikilize kwa kufunga sana wala kwa kuomba maombi mengi.
Sawa sawa.
Point ya msingi ya kufunga huwa ni kutaka kuisikizisha sauti yetu kwa Mungu. Sasa ili kuisikizisha sauti, kuna saumu Mungu aliyoiagiza yeye. Au saumu yenyewe sio kufunga, sio kuacha kula na kunywa, ni kitu kingine kabisa. Ukikifanya hicho kwa Mungu unaenda na maneno machache, hoja.
Sawa sawa.
Bwana anasema njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako, leta hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu zinatokana na nini? Na kufahamu mapenzi ya Mungu, kujua ya kupasayo kufanya, ili unapokwenda kuomba maombi yako yasikiwe. Sasa mara nyingi sasa sisi Biblia inasema wazi kwamba tunafunga siku hizi kwa ajili ya kugombana. Kwa mfano Kiondo, mimi umeniudhi kabisa, yani umenifanyia jambo baya. Sasa badala ya kukusamehe mimi naenda kufunga na kuomba. Umenielewa?
Naenda kunifungia.
Yaani naenda kufunga na kuomba. Yaani badala ya kukusamehe, yani kilichotakiwa pale ni nikusamehe tu.
Sawa sawa.
Sio kitu kingine. Nikikusamehe mambo yameisha na hali yangu ya kiroho iko vizuri. Sasa huku najisikia vibaya, nasikia vibaya huku ndani, huku kukusamehe sitaki, alafu naenda kufunga na kuomba nikiwa katika hali hiyo. Sasa nikienda kufunga na kuomba nikiwa katika hali hiyo na sijasamehe, hayo maombi ni sifuri.
Napoteza muda.
Ninapoteza muda, nitakonda tu na nitaonekana ni wa rohoni, lakini matokeo yake ni mabaya. Nitaanza kuwa na maneno na maono yasiyo sahihi dhidi ya Kiondo, na shetani atapata nafasi kunipa maono yake dhidi ya Kiondo na watu wengine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nitaanza kuwa na maneno yenye uchungu moyoni yasiyo na maana,
Yeah.
na kila mtu ambaye atakuwa ananifuatilia atakuwa naona kama niko rohoni kwa sababu nafunga sana, lakini maneno ninayozungumza yanaharibu, kwa sababu ndani yake yana machungu, hayana msamaha.
Imejaa na uchungu.
Sasa hizo ni hali za kiroho zinazotukabili kama vijana. Kwa hiyo unakuta kijana yeye hafikirii kutumia muda wa kutosha kufanya kazi, anafikiria kutumia muda wa kutosha kufunga na kuomba.
Kuomba na kuomba.
This is the very big problem. Ni tatizo kubwa.
Kabisa.
Na labda niseme tu kwa kusaidia. Mimi kama mimi kwa sababu nimeazimia kusomea uchumi, ninadhani natakiwa niwasaidie vijana.
Naam.
Na nitaanza na vijana wa kwangu,
Sawa sawa.
lakini pia nikiwa wazi kwa kila kijana.
Nikiwaasa pia hata na viongozi wenzangu kwamba ni lazima vijana tuwafundishe njia sahihi.
Sawa kabisa.
Kama mtu amepata kazi na alikuwa anaonekana mara kwa mara yuko kanisani kwa sababu hakuwa na kazi, sasa amepata kazi, lazima tutafute njia ya kumsaidia akiwa kazini, awe rohoni akiwa kazini. Si anapata kazi alafu aonekani mara kwa mara kwenye vipindi kama alivyo alikuwa anaonekana zamani, alafu sisi ndio tunaanza kumpiga kwamba sasa amepata kazi, amekuwa amerudi nyuma.
Sawa kabisa. Haonekani, amerudi nyuma, na hiyo ni tatizo kubwa, tatizo kubwa.
Hii ni mbaya sana, ni mbaya sana, ni mbaya sana. Mtu alikuwa hana biashara, hana business, amefungua kampuni, amefungua ofisi, alikuwa anaonekana mara kwa mara akija kanisani, kwa sababu hakuwa na kazi na alitumia ule muda mzuri kumtafuta Mungu.
Kuwa na kazi, tafuta Mungu.
Unaona? Sasa Mungu amejidhihirisha, amefungua kazi, amefungua ofisi.
Sasa amepata.
Huwezi ukatazamia kumpata kama ulivyokuwa unampata. Sasa tafuta namna nyepesi ya kumsaidia kazini.
Yeah, hiyo point.
Umenielewa? Tusiwarudishe watu nyuma wakati tunataka sadaka.
Ndio umeanza kurudi nyuma.
Hii sasa ukishaanza kumrudisha na anaona kama anataka kufilisika, ataondoka kanisani, aende kwa mchungaji anayeelewa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hata sisi viongozi wakati mwingine tu we are the cause ya kutokuwapa dira sahihi vijana
Sawa sawa.
kwa ajili ya uchumi, maana ni nguvu kazi ya taifa hii. Kama nguvu kazi ya taifa lazima ifanye kazi, ielekezwe vizuri kuhakikisha kwamba inatoka katika umaskini.